Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile habari zote zinazo trend za mastaa wote wa hapa Afrika na worldwide. Unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, na kitu hicho bwana ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile habari zote za mastaa wote wa hapa Afrika na worldwide. Lakini bwana, tukumbuke mastaa ni wengi na mambo ni mengi, japokuwa muda ni mchache, lakini mambo yanazidi kupagawisha watu na mambo yanazidi kwenda mrama sana. Vitu ambavyo hujavitarajia ndo vitu ambavyo vinaweza kutrend au kuhappen bwana. Na leo bwana, nataka nikwambie vitu kuhusiana na ule mwanadada kutoka pande zile za Uganda, ambaye mwanadada huyu anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Zari bwana, tunajua mwanadada huyu ni mwanadada ambaye aliweza kubahatika kuwa na yule msanii wetu wa hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Nasib Abdul ama Diamond Platnumz. Lakini bwana, tukumbuke ya kwamba watu hawa waliweza kutengana kipindi kile bwana, mwaka 2000 kitu kama 2018. Lakini tukumbuke ya kwamba watu hawa bwana walikuwa na mambo mengi sana ambayo yalipelekea watu wengi waweze kusema vitu vingi sana kutokana na watu hawa. Lakini tukumbuke pia mwanadada huyu na msanii huyu waliweza kubahatika kupata watoto wawili. Lakini tukumbuke kwamba maneno mengi yalisemwa sana kutokana na mama Dangote, na wengi walisema ya kwamba chanzo cha kuondoka kwa Zari ni mama ya Dangote. Wengine wanasema Hamisa pia alichangia kuondoka kwa bidada Zari. Lakini bwana, mambo ambayo yanajiri kwa sasa hivi hata wewe huwezi kuamini, maana vitu vinavyoendelea kila siku hata wewe huwezi kudhania kama kweli kitu hiki kweli kimetokea. Kitu bwana kilichotokea ni kuhusiana na msanii huyu Diamond Platnumz amtambulisha Zari kule Madale. Inasemekana ya kwamba Bi Zari amesharudi kwa Diamond Platnumz na ameshatambulishwa kule Madale. Si maneno yangu jamani, ni maneno yale ya chini chini yanayosemekana, na mimi siwezi kuamini sana kwa sababu Zari na Diamond tunajua ni watu ambao kwa sasa hivi hawana ugomvi, lakini kama alivyosema Diamond ya kwamba yeye na Zari hawana ugomvi, lakini pia hamtambulisha kule Madale. Ni maneno yake Diamond jamani, ya kwamba anamkaribisha na ameshamtambulisha kule Madale ya kwamba anatakiwa kurudi. So kama nilivyokuambia kuhusiana na watu hawa ama wazazi hawa, yani nikimaanisha Diamond na mwanadada Zari the Boss Lady, ya kwamba Diamond amtambulisha Zari kule Madale, mambo yote hadharani, yani mambo yalikuwa ni bamba sana, na tutarajie mambo mazuri sana yanakuja kati ya Diamond na mwanadada Zari the Boss Lady. Jamani, mambo kumbe yanazidi kwa bamba sana. Kitu ambacho hujatarajia wewe ndo kitu ambacho kinaenda kuhappen. Tunaona kwa sasa hivi bwana, chaguo la Diamond kama alivyosema yeye ni mwanadada Zari. Huyu ndio chaguo lake kwa sasa hivi, na amesema anamkaribisha sana Madale muda wote, saa yoyote. Mambo yote yatakuwa hadharani kwa mwanadada Zari pale Madale. Atakuwa ni baby mama, mamke halali kabisa. So kama alivyotamka yule msanii wetu kutoka pande hizi za Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond ya kwamba lolote litatokea. Na kwa sasa hivi ana furaha sana, na furaha hiyo bwana inasababishwa na ule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady, kuonekana ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anakonga moyo wa Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenzake, na hali hiyo imepelekea hadi Diamond kutoa tamko kwa ajili ya Zari na kusema ya kwamba ana furaha sana, na furaha hiyo bwana inasababishwa Na Diamond. Kwa hiyo muda wote Diamond anafurahia Zari awepo Madale. Maneno yake Diamond jamani. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba yupo tayari kumuoa Zari, naongelea yote Madale, siri yote iliyofichuka pale Madale ya kwamba Diamond na Zari kwa sasa hivi ni watu ambao wanaelewana sana na lolote lita happen pale kati ya watu hao wawili. Hata hivyo pia amesema tutarajie ndoa. Hivyo basi kuolewa kwa Zari kwetu kusiwe ni tatizo, kwa sababu Diamond kwa sasa hivi amesema chaguo lake ni Zari, bali si mwanamke mwingine yeyote. Si maneno yangu, ni maneno yake Diamond kama alivyotuhakikishia na kama alivyosema kwamba sasa hivi ana furaha sana, na furaha hiyo inasababishwa na yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady, na amesema kumwoa Zari kwake si tija, ni lazima. Hivyo basi kama alivyosema yule Diamond Platnumz msanii wetu kutoka TZ kwamba kwa sasa hivi ana furaha sana na anamkaribisha Zari the Boss Lady kule Madale, na mambo yote ni moto, mambo yanazidi kuwa moto sana kwa watu hawa wawili, na kutokana na vile vitu ambavyo Zari anavifanya kwa sasa hivi, tunaona Zari sasa hivi yupo kimya sana. Tunaona hana skendo skendo, hana mambo mengi. Kumbe mambo hayo bwana alomfanya awe kimya ni kusubiria ndoa kutoka kwa yule mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz ambaye ni Baba Tiffah Dangote. Mwanadada Zari bwana kwa sasa hivi anakaribishwa muda wote saa yote kudondoka pande zile za Hivyo basi mtazamaji wangu, mimi sina mengi ya ziada. Vitu ambavyo nilitakiwa nikupatie ndo hivyo bana. Na hivyo una maoni gani kutokana na maneno hayo aliyoyasema Diamond Platnumz? Lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu, lakini pia naomba udondoshe comment yako hapo.